Karibu sana katika chaneli yangu, na leo nitawaonyesha jinsi ya kujichora au wanaita face painting. Yani unachora sura yako, unamchora mtu mwingine, mtoto, mtu mzima na kadhalika, ni kadri ya wewe utakavyotaka. Nitatumia rangi ziko tofauti tofauti, na kama hivyo jina la rangi kama unaona vizuri hapo, sijui kama unaona vizuri, aqua metallic. Aya, tuanze sasa. Tunaanza kujichora. Kwanza kabisa tunaanza na poda. Tunaanza na poda.
Bye bye, see you.
See you, take care.
Take care.
Tunaanza na poda ili kufanya sura iwe softi, na kila mchoro una kanuni zake za kuanza nazo, itategemea unachora mchoro wa aina gani. Unaanza na poda. Huu mchoro unaitwa deer painting. Ni mnyama ambaye anapatikana kwenye maarufu kwenye movie za Christmas. Kuna ule mnyama wanakuwa mbele, alafu nyuma anakuwa yupo babu Christmas ndo amekaa hivi, alafu wale wanyama wanakimbia mbele. Movie zingine wako sita, wengine watano, wanne, nategemea, lakini ni wale wanaotembea na Father Christmas wanaitwa deer. Kwa leo ndo tutaenda kuchora huo mchoro. Karibu na usisahau, angalia mpaka mwisho ili ujifunze upate kujua. Ni rahisi, ni rahisi na haina gharama. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tumeanza na poda, tunafata rangi nyeupe. Hii ni rangi nyeupe, rangi nyeupe. Hii ni face painting. Unaweza ukachora mchoro wa aina yoyote. Wengine wanachora kipepeo, wengine wanachora spider kama ushawahi kuona, wengine wanachora Batman kwenye sura, wengine wanachora Superman. Kwa hiyo mchoro wowote unaweza kumchora mtu na unaweza kujichora mwenyewe. Ili uwe mchoraji mzuri, kwanza utakiwa ufanye mazoezi ya kujichora mwenyewe, alafu baadaye ndo uweze kuchora na wengine. Mazoezi unaweza ukawa unajipa mwenyewe kwa sababu sio kazi, unakaa tu na kioo chako mbele, basi kazi yako kwa kuona, unapokosea unafuta, unapokosea unafuta, mpaka unakaa mchoro unaotaka. Ukija kumchora mtu ni rahisi zaidi ya wewe unavyojichora. Kujichora mwenyewe kidogo ni kazi, ila kumchora mtu ni rahisi zaidi. Tumetoka rangi hiyo, tunakuja rangi nyeusi. Rangi nyeusi, hizi rangi zote ninazocholea hapa ni za maji, ni za maji na ambazo hata kufuta kwake ni rahisi tu, hazina shida wala ni rangi za maji kwa ajili ya face painting. Ukienda duka lolote au stationery ukiambia nataka rangi za face painting, kama wanazo watakupa. Ni rahisi, unaweza kujifundisha kuchora na ukajipatia kipato. Umeona? Hizi ajira zingine za kujitolea we mwenyewe na kuamua, ukaenda kwenye mabirthday manini, kuna show za clown huko, ukawa unaitwa unaenda kuchora watoto kwenye sherehe mbalimbali, kwenye mahoteli wakati wa sikukuu, au ukaanzisha kijiwe chako sehemu wakati wa sikukuu ukawa unachora watoto ni au sabasaba. Mara nyingi sabasaba tunaonaga watu mule wanachora nane nane. Kwa tegemea ni wewe mwenyewe kuitumia fursa. Hivi vitu vingine sio mpaka usome, havina kusoma, la ni kujaribu tu, ni kujaribu na kuamua. Ukishajaribu mara mbili mara tatu, basi maisha yanaenda. Rangi nyeusi naanza pia kuichora. Huyu mnyama anayemchora hapa anaitwa deer. Sio dia ya mpendwa, maana naye Hii sio dia ya mpendwa, ni mnyama anaitwa deer. Anatembeaga maarufu na Father Christmas. Alivyo ni kama mbuzi, lakini sio mbuzi, ila ni kama mbuzi alivyo, ana mapembe hivi. Nitawaonyesha mwisho wa video. Nitawaonyesha. Ni rahisi, ni rahisi sana. Na unaweza usisahau kusubscribe, kulike na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu tutakazokuwa tunazi-upload mara kwa mara. Tutakuwa tunaweka vitu mbalimbali vya michezo, burudani, vitu mbalimbali vile vinakufikia kwa wakati mmoja, ujifunze ili na wewe ujue unawezaje kutumia fursa. Fursa ziko nyingi, ni wewe jinsi gani uchapu wako na kipi ambacho ungependa ujaribu. Maana unaweza ukajaribu katika vitu vinne vitano, ukakuta kimoja wapo kikakaa mkao. Kama unavyoona ni rahisi. Sasa kama wewe mwenyewe ukiweza tu kujichora kama hivi, basi ni rahisi sana kumchora mtu, na tena unamchora vizuri sana zaidi ya wewe mwenyewe unavyojichora. Maana ndo maana zamani wahenga akasema kinyozi hajinyoi, kutokana na kuna baadhi ya vitu au kuna baadhi ya sehemu unakuwa upafikii. Kwa hiyo ili ujinyoe unatakiwa ukione kisogoni unakaaje. Na ukishapaona kisogoni ndo inakuwa ni rahisi zaidi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Kuna mambo mengi yanayokuja na mazuri na kupeana fursa, maana wengine wapo lakini hawazijui fursa, wanahangaika. Kuna mambo tu madogo madogo unaweza ukafanya, basi maisha yakawa yameisha. Hapo rangi nyeusi tunakuwa tumemaliza. Tumemaliza rangi nyeusi. Sasa tunakuja tena rangi nyeupe. Rangi nyeusi imeisha, tunaingia tena rangi nyeupe. Ila kabla ya kwenda rangi nyeupe, kwanza nikuonyeshe mnyama mwenyewe huyo deer anakaaje. Na huyu ndo deer. Deer, ngoja nisogee nyuma umuone. Hapo anaonekana vizuri deer. Anatembeaga sana na Father Christmas. Tukishamaliza tunakuja rangi nyeupe. Ni rahisi, ni rahisi sana. Usiogope kujifunza, usiogope kupoteza muda. Unaenda stationery, ukifika tu stationery ukiwaambia nataka rangi za kujichora face painting, watakupa. Zinauzwa kutokana na ubora. Zipo za aina tofauti tofauti, itategemea, watakwambia hii kiasi hichi, kiasi hichi au hii kiasi hiki. Kwa hiyo utachagua. Napaka rangi nyeupe sasa. Japo mwanzo tulikuwa tulishaipaka, tunaipaka tena kama mistari katika huu weusi ili tu kupendezesha mchoro wetu. Ili kupendezesha mchoro wetu.
Kuja ipo michoro mingi, unaweza kuchora mchoro wa paka, unaweza ukachora mchoro wa mbwa, mchoro wa dubu, spider, kipepeo. Ipo michoro mingi, ila leo nimekuletea mchoro wa deer. Anaitwa deer, ni mnyama ambaye maarufu sana kuongozana na Father Christmas. Wanakuwa pale mbele wanamburuza Father Christmas akiwa anagawa zawadi. Kwa ambao washaangalia angalia movie wanaelewa za Father Christmas au vile vikatuni katuni, ndio wanyama hao. Haya, mpaka kufikia hapo mchoro wetu umemalizika. Ni rahisi, unaona ni rahisi na ni wa haraka. Tena hapo ndo nimejichora kwa maelezo, lakini kiharaka haraka unaweza ukatumia dakika 2 hadi 3, tategemea na maana kila unavyoendelea kuchora na wepesi wako wa mikono ndivyo unavyokuwa unajikuta. Kama mara kwanza umeanza unachora dakika 5, kila siku kila siku kila siku unajikuta unachora dakika 2, dakika 3, mwisho wa siku dakika 1. Yaani hadi dakika 1 sekunde 30 tayari ushazoea, unachukua tu rangi papo umepaka mtu poda nini. Yaani ni rahisi na unaweza kupata kipato kwa kupitia hii michoro face painting. Asanteni, karibuni sana, na huyu ndiye Dia. Takuja tena kuonyesha michoro mingine, ipo mingi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment, wapi tuongeze, wapi tupunguze, kitu gani unapenda ufahamu, tukuelimishe kuhusiana na sanaa, maana sisi ni clown, wasanii wa sarakasi, tunadili na masuala ya clown na sarakasi. Kwa chochote unachotaka kujua, comment hapo chini, tutakujibu katika video inayofuata. Okay. Bye bye, chao. Usisahau kusubscribe na kulike ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Chao. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.